Mwanafunzi wa kidato cha nne ajipata taabani, hii ni baada ya kudaiwa kupigwa na wenzake. Mwanafunzi huyo anayejulikana kama Jim Collins anayesoma katika shule ya upili ya wavulana ya Kaaga katika kaunti ya Meru alishtakiwa kwa kuiba shilingi 6,000 za mwanafunzi wa kidato cha kwanza.
Ndio so to a point mmoja wao akanichapa hapa kwa ribs, pata kia ribs. Sababu nilikuwa nimeweka mkono nikatoa one of the belts, na hiyo walikuwa wananichapa na side ya buckle. So one of the belts, hiyo side ya buckle ikanichapa kwa macho.
Mwanafunzi huyo wa kidato cha nne anadaiwa kutuhumiwa kwa wizi ambapo wanafunzi wenzake walimshambulia huku wakimlazimisha kutoa pesa alizoiba. Mvulana huyo alikiri kushambuliwa mara tatu na wanafunzi wenzake ambao hawajawahi kuadhibiwa kama alivyosema.
Captain, nini, dorm captain, class prefect.
Mamake Collins aliyehuzunika moyoni alieleza jinsi mwanawe alidaiwa kudhalilishwa shuleni. Mama huyo aliyeshindwa kuzuia hisia zake aliongea kwamba wavulana hao walimtandika mwanawe na kumwacha kama asiyekuwa na watu.
You should tell them that the injury, especially the one on his eye because he couldn't see, he sustained it while he was jumping over the fence, that he was pricked by a thorn.
Nikiripotia runinga ya Bright kutoka Chuo Kikuu cha Kibabii, niite Linda Cherono.